Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah, mambo ni freshi, mambo ni poa sana katika upande hizi za kibongo. Na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa ili kuendelea kupata habari zote na update zote tunazokuletea kuhusiana na wasanii wa kibongo na wa Kiafrika nzima kwa ujumla. Okay, kumbuke kwamba majira ya jana Harmonize aliweza kupata ugeni mkubwa, ugeni wa kitajiri wa mwana wa mfalme Muhammad kutoka Yemen. Huu ni mwana wa mfalme wa Yemen, ni tajiri sana kiukweli, wana utajiri mkubwa sana wa mafuta. Familia nzima ni matajiri na ukoo wao wote kule ni matajiri sana, umeona. Sasa kilichotokea ama habari kuu ni kwamba majira ya jana hatukuweza kupata habari kamili kitu gani waliongea, ama ilikuwa ni bata fulani hivi fulani labda walikuwa wanafanya, so we couldn't know. Sasa leo bwana, habari tuliyoipata ama taarifa kamili tuliyoipata ni kutoka kwa meneja wa Diamond Platnumz ambaye tunamzungumzia Jembe ni Jembe, ambaye amefunguka na kuzungumza kuhusiana na habari kubwa waliokuwa wamejadili jana ama walikuwa wamefanya kati yake ambao ni yeye meneja na Harmonize pamoja na mwana wa mfalme wa Yemen Prince Mohammed. Sasa amefunguka na kusema kwamba wameingia mkataba mkubwa, ama Harmonize amesaini mkataba wa mamilioni ya hela ambapo wanatakiwa kwenda kupiga show pale Yemen wakati wa mfungo wa Ramadhani unapokuwa umemalizika. Umeona, atatakiwa kwenda kuperform Yemen baada ya mfungo wa Ramadhani kumalizika. Umeona, hii ndio mkataba mkubwa aliweza kuingia na ni wa mamilioni ya hela. By the way, Jembe ni Jembe hakuweza kufunguka ni kiasi gani, lakini amesema ni hela nyingi, ni hela ndefu sana. Mwana mfalme amemwaga mpunga wa maana. Umeona. So ni big up sana kwa Harmonize kwenda kupiga show Yemen na kuingiza mpunga mrefu kiasi hicho, kwa sababu mambo katika maisha mpunga ndio kila kitu, ama ndio unaelezea maisha yote namna jinsi atakavyokuwa. Pasipokuwa na mpunga maisha hayawi. So kwa Harmonize ameweza kuingiza kiasi kikubwa cha mpunga tena kwa kupitia mwana wa mfalme, na so mpunga tu ameweza kutengeneza connection kubwa sana, kwa sababu kufikia tu mpaka mwana mfalme kuweza kumfahamu Harmonize imekuwa ni issue sio rahisi sana, kwa sababu kuna wasanii wengi hapa Bongo TZ. So kwa Harmonize kuweza kupata nafasi kwa mwana wa mfalme wa Yemen imekuwa ni kitu poa sana na fresh. So Harmonize anaendelea kupiga kazi na mambo yanaendelea kuwa fresh. Hii ni kwa sababu ya ngoma anajua ya Single Again imeweza kumtambulisha sana. Unajua Kiingereza bwana nako ndio lugha ya taifa ya kimataifa ya dunia. So kwa Harmonize imeweza kumtambulisha Single Again, maybe kwa sababu ameimba Kiingereza pale kati. Hata hivyo ukiachia Kiingereza, ladha aliyoitumia ilikuwa ni ladha poa sana kwenye hiyo Single Again. So na video ilivyotoka imekuwa poa na imeweza kumtambulisha pande zote au za Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa.